Swali lako limekuwa refu, ungeniambie tu umepokeaje matokeo ya Yanga na Ihefu. Ukweli ni kwamba nimefurahi pakubwa, na sisi kama wanasimba tumefurahi sana. Ni matokeo ambayo kiukweli tulikuwa tunayahitaji mno yatokee kwa sababu ya kutengeneza ule ushindani halisi, lakini kama haitoshi tulihitaji mpinzani wetu apunguzwe spidi, lakini vile vile gap lipungue baina yetu na wao, na bado tuambie tu kwamba maji ya moto hayajapoa bado. Kwa hiyo tumefurahi matokeo ya leo na tunawapongeza pakubwa sana Ihefu Football Club kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, sio kazi ndogo ambayo wameifanya, wanastahili heshima kubwa sana kwenda kumkata mtu ngebe, tena ushindi wa goli 2-1 na ilistahili kuwa goli 2-0. Huwezi kusema amebahatisha Ihefu, ni ubora aliyokuwa nao. Hata sisi tulicheza naye akatusumbua, tukamfunga goli moja, ni kwa sababu ya ubora wetu. Watu wakamchukulia poa poa, lakini watu wameona ubora wa Ihefu leo, na sisi tuseme tu kwamba tumefurahi sana. Gap limepungua baina yetu na yule bwana, na sasa tunaendelea kumkimbiza. Tunaamini ya kwamba kabla raundi ya kwanza haijamalizika hii, tutakuwa tumefungana pale kwenye alama. Kiporo cha leo cha mchele kimechacha, kwa hiyo hatuna mashaka na viporo vingine vitachacha hivyo hivyo. Kosti ni jukumu letu sisi kwenda kuhangaika naye kuhakikisha kwamba tunamnyoa pale Mkwakwani Tanga, tunachukua alama tatu, tunaendelea kufukuzia kukaa pale kileleni. Ni kweli wamefungwa, lakini bado wapo kileleni. Lakini niseme tu ya kwamba kabla raundi hii ya kwanza haijatamatika, kwa maana ya kila timu kucheza mechi 15 15, kuna jambo la kufurahisha itakuwa limetokea pale kileleni.